Eh.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo.
Eti. Au unatokea wapi huko?
Nimetoka hapo tu. Kaka alikuwa ameniagizia vitu.
Ah.
Mama.
Basi sawa. Sawa. Kijana. Umepatwa na nini?
Samahani mama, nimeteleza tu.
Unajamba mbele yangu wewe.
Hii haiko njema. Bahati mbaya mama.
Hiyo sio bahati mbaya. Yaani huyu kijana kesha haribikiwa tayari huyu. Hapana. Hii si sawa hii. Hapana. Nitaondoka nitaenda kwa kaka yake. Hapana huyu. Kesha haribika kabisa. Wewe sijui amefanya nini. Amekuwa ni mtu wa hovyo hovyo. I say. Nitafanya mpango kwenda kuonana na kaka yake. Kaharibika. Zombi si zombi, kichaa si kichaa. Hapana.
Mimi na magoma mengi sana.
Sikia kwanza. Ndio kwanza hapa nikwambie. Yaani unagombania mambo ya muziki.
Hapa mabaya. Sikia, mimi brand kama mimi sio sibidi twende hapo hivi.
Njoo utulie. Brandi gani ulionayo? Brandi gani?
Twende pale hivi hapo.
Brandi gani hiyo?
Hapo twende hapo.
Njoo hapa jamaa wangu, njoo hapa nikufundishe muziki unafundishwa vipi.
Njoo.
Unajidai unajua kuimba, hujui kuimba, ubisho. Ubisho ndio umekujaa.
Kuna mstari mingine imekaa sana nitakupatia. Hiyo nataka nikafanye collab na Diamond.
Diamond, unaweza piga zoezi.
Yeah. Unanichukuaje bro?
Sio kula chipsi tu chapu tu unarukia kwenye mziki. Huna sauti ya kuimba, unagombania kuimba. Au nyie ndo wanaimba hapo kama kina Akira.
Jamani.
Ah, unatupita bila kutusalimia. Njoo ndugu yetu.
Uko na msanii.
Niko na Juma Jux hapa.
Ya brand.
Eti Blandi. Blandi wapi? Unamsikia eti Blandi. Ha. Baba, hii haiko njema. Ha, mayo. Kumbe mmenisikia.
Shoes man. Anachofanya hiyo huyu. Unajua kama kuna wasanii hapa?
Kasharogwa huyu.
Nani hapo kaka ameniagizia mayo wangu. Hii iko njema.
Nije niongee na kaka yake.
Atakuwa huyu. Kumpeleka kwa mganga. Mimi na jamaa yangu anayenifanya mimi na hiti mjini, yani yo man. Sasa kuna kae
Acha kujidai unaishi wapi? Sasa fanya hivi.
huyu nenda kwa ndugu yake ambaye ni kaka yake.
Sikia, sikia.
Sikiliza nikwambie bro.
Tatizo mbwembwe nyingi, mziki wenyewe hujui, ubisho mwingi. Hapa mjini piga mtizi, uimbe. Unamcheki Jux, ana sauti yake. Usipambanie mambo ambayo huyawezi. Chimba viazi shambani.
Sasa huyo. Sasa kuna aka verse akani kwa sijamsikiliza bado. Aka nampelekea Diamond. Tukafanya collab. Nimeamini nanifaa tunge na ndoa ya Kinyamwezi. Sio siku na wala saa umenidhibiti sijiwezi. Na kisha nakuwaza nacheka peke yangu kama chizi. Wanasema kama mapenzi utaila. Ukisema aka nafaa. Aka. Si. Ngoja kama kaka yake. Maana huyo kazidi tabia zake za kunyambanya.
Tabu e, tabu e, tabu ako pale pale, tabu e, tabu e, hata akioa mulokole, tabu e, tabu e, tabu ako pale pale. Nyewe shida hapo pale pale. Hata kama ungelichukua ni mrembo mulokole, juu tabu iko pale pale.
Odi.
Ah, Mama Zadakieli.
Baba.
Karibia, karibia.
Asante.
Karibia mama Zadakieli.
Asante.
Karibu kwa chair.
Asante.
Karibia sana, karibia sana.
Asante.
Karibia tuko.
Sasa mimi nimekuja. Wewe Flamingo.
Ndio mama. Mama.
Huyu Kichomi kashakuwa na tabia gani?
Kwani kuna kitu gani yenye amefanya?
Huyu Kichomi bwana kanikera kweli. Yaani sijui kashakuwa na tabia gani? Yaani kanikera, kanikwaza. Nimekutana naye hapo njiani anacheka hovyo hovyo. Sijui alikuwa anacheka na nini, halafu kisha kajampa. Halafu hata hajari.
Ha?
Hajari kabisa. Kanikera kweli kweli.
Kwani amekuwa ni mtu ya saburi gani? Hata
Hajari. Nikakereka, namuuliza wewe ushakuwa nini hivyo? Lakini hata hasemi chochote. Anacheka, anacheka, anacheka vile kama amefanya kitu kizuri. Mimi sijapenda kwa kweli. Sijapenda hata siku na moja. Ashakuwa na tabia gani huyu ndugu yako huyu? Nyie vijana.
Juu amekuwa ni mtu ya namna hii.
Yaani nakwambia, yani huyu Kichomi kawa mimi sielewi. Maana kama kwenye utaila sio utalaila.
Oye mimi.
Yaani haile sijui hata.
Amu. Hii ni kushikika nimeshikika. Kama ni matatizo yenyewe hii nimeiona ni matatizo.
Lakini mwenye huyo mdogo wako muonye haswa, maana haeleweki ni uko vipi. Maana sasa kufariki wazazi wenu tu ndo mkawa hivi kweli? Wewe kama baba murudishe, muonye, hiyo tabia si nzuri. Kawa kama taila sio taila, kama sijui kama kitu gani, yani kufika mpaka nimefika hapa. Amenikera haswa kabisa. Mimi nakwambia muonye, wazazi wenu hawakuwa hivi. Hawakuwa hivi kweli. Mama yenu tuliishi naye vizuri, tulikuwa tunashauriana. Wakikwazana na mme wake anakuja anakimbilia kwangu, tunakaa tunaelewana, shemeji anakuja tunayamaliza, wanaishi vizuri. Mimi kama mama yenu, lakini sasa huyo mdogo wako kawa kama kichaa, haeleweki. Sasa mimi aise, mkanye, mwambie hiyo tabia sio nzuri.
Yenyewe mama nimekuelewa. Tena nikukusikia nimesikia. So hii mambo acha nifuatilie nifanyie kazi. Nijue tatizo inaanzia wapi, nijue ninamsaidia namna gani. Wacha nione tatizo inaanzia wapi na inaishia wapi, nijue namna gani namsaidia.
Tena hapo sasa kwenye msaidie, msaidie haswa. Tena ikibidi hata bakora mtie. Ehe, sasa baba, mie niondoke kidogo sasa, maana kulikuwa na kazi nilikuwa nimekiacha kule.
Mama. Enyewe nilikuwa nina kitu nataka nikwambie. Tafadhali ukae kidogo.
Tena? Haya baba.
Unajua ukikua kama Geshai, unieleze na mimi. Si unajua sisi tukikua kama Geshai lazima kuwe na kitu kingine inaendelea.
Haya basi baba, nakusikiliza.
Sasa juu mimi sasa juu naona ninakaa niko mwenyewe peke yangu siku mingi. Kuna kitu yenye inaninyima usingizi kwa mtaa. Sasa ningependa tu nirekebishie, unifanyie namna gani kusudi na mimi nikuwe nina jiko. So kupika siku hizi hata kupika hatupiki. So tafadhali unifanyie kwa utaratibu nipate kajiko.
Hapo sasa mwanangu umekuwa. Maana wewe ndo kabisa umekuwa tofauti na huyo Kichomi nduguyo. Kwa hapo, hapo kwa kweli. Hilo niliko makini kwa kweli. Nimekuelewa. Kwa hiyo ulikuwa unatakaje mwanangu?
Mimi nilikuwa nimepata mtu kwa mzee Mose. Kuna ka Mose fulani kanaitwa ka Mose baada ile ingine. Kana bintiye anaitwa Katrina.
Kwa hiyo mzee Mose kuna binti?
Si ndio? Yule binti anaitwa Katrina.
Anaitwa Katarina. Ah, yule nimeshamkumbuka.
Juu sasa hako ndo chenye nilikuwa nimechagua nikaona kanaweza faa.
Mwanangu, yani kale kabinti kwa jinsi nilivyokajua na nimekakumbuka vizuri. Yani pale utakuwa umepata.
Juu sasa unifanyie kampango.
Kiukweli.
Uende kwa nini kwa wale parent uende ongee nao. Unifanyie utaratibu kwenye naweza nikapata jiko. So wenyewe usingizi ni mgumu. Wenyewe kupika inakuwa ni shida sana. So akikuwa mwenye anacheza na majiko, so familia inaendelea kukua.
Tena mwanangu, nikwambie hapo utakuwa umefanya vizuri. Basi mimi nitajitahidi kumwona yule binti, nitajitahidi. Lakini pia nikupe hongera kwa yule binti, utakuwa ushapata. Yule binti yuko vizuri kabisa.
Asante sana.
Sasa mimi ngoja nikunani. Hiyo kazi niachie, nitaifuatilia.
Karibia sana mama.
Asante baba.
Asante sana kwa hilo.
Asante. Asante. Sasa wacha nikalifanyie kazi hili.
Haya haya.
Haya haya baba.
Si tupogo pande hii. Wacha we. Taki nenda kutengeneza kwa jiko. Oh, ni wa kwero ni wa jiko.
Unanipeleka nyumbani?
Hey, baby, hutaki au?
Na wewe. Iko njema. Naenda kula kipapatio.
Ukweli ndugu wangu akakuone mchumba wangu.
Mai wangu iko njema.
Ulivyokuwa handsome. Wewe ni wazazi wangu atakukubali. Jamani mpenzi, umependwa na mama. Hey. Mimi nataka nikupeleke nyumbani mpenzi wangu. Nikakutambulishe kabisa wewe mchumba wangu halali. Unaonaje?
Yaani hapo hapo kwenye kwenda kutambulishwa. Cha kwanza nakimbia ile paja lile.
Hey, wewe acha.
Nani?
Yaani nakwambia hivi, nakuimbia, subiri nikwambie.
Sasa sikiliza.
Nakuimbia ile nyimbo ile. Yaani Mungu wewe hujui tu. Nataka nikupeleke nikakutambulisha, nakwambia wewe mume wangu halali.
Ah, shemeji. Aisha kwambia tabia zake huyu.
Tabia gani tena?
Wewe tabia gani na wewe?
Hebu acha ongea, tabia gani tena?
Hii haiko njema.
Akwambie si mume wako huyo. Akwambie.
Jamani, wewe tabia gani tena zinazoendelea kwa mtaani? Mbona mimi sielewi?
Baby, unajua watu mnapoona maua mazuri lazima kufuatilie eh? Mimi ni mtu, wewe ni maua, matunda, si ndio? Kwa hiyo hapo unajua kuna jambo lake. Kuna watu wengine shobo tu. Unaona na shemeji yako sijamweka hata
Shobo gani? Mwambie ukweli, mwambie ukweli shemeji.
Wewe unaona kabisa bado sijamweka ndani baby.
Wewe ukweli gani?
Wanaanza kutusumbua sumbua. Je, tukiwekana ndani. Jamani.
Umesikia?
Nini tena?
Shemeji, umesikia? Tafuta wanaume shemeji.
Awe bahati mbaya tu kwa sababu amekula viazi bana.
Acha mapozi.
Wewe una shida gani? Hebu niambie ukweli.
Baby, nimeteleza tu.
Nati zilishalegea huyo.
Sasa mbona unampiga mwenzio?
Ana shobo yule kifupi nyundo yule.
Ndio umenishtua mpenzi, nati zimelegea ndo mbona mimi sielewi.
Nimeteleza. Unajua watu wengine wafupi kama wale. Mambo yanakuwa mengi.
Unanitukania sasa.
Yaani sijamaanisha wewe baby, umeona comfortable wangu wewe. Yule eh? Shida watu wafupi wanakuwa na tabia za ovyo. Unaenda kasikia tu hata makelele huko mitaani, ti mabomu.
Mpenzi wangu mimi na wasiwasi, maana mtu tu hawezi kufika tu hapa kwanza kuongea maneno kama hayo. Wewe mimi na wasiwasi wewe.
Sasa baby, mimi nikuache kidogo. Wewe nikamuone kaka nyumbani. Tasria na Nicole.
Baby.
Jamani.
Mabusu tu jamani, yani hata ila hamna jamani. Halafu mtu kweli hata kama ni maziwa, maziwa gani kweli mtu anakuta amekaa na mpenzi wake? Hapo anaanza matani kama hayo. Ila hawa. Tia wasiwasi huyu.
Filemindo. Waki Filemindo. Mimi msanii bana. Waki Filemindo. Mimi msanii bana.
Ati msanii, wewe unaitana nini? Unaitana juu kuna vita hapa.
Kuna shida hapa.
Shida gani saa hii?
Njoo tuongee blaza.
Najua venye inachoma hii watu tuko kazi.
Damu ni nzito kuliko maji.
Aya.
Sasa
Nini mbaya na wewe?
nina maongezi ya muhimu me.
Ati maongezi. Yaani unanitoa kwa job unaona niko harakati na unaniambia ati maongezi. Wacha nikurehere kiti. Nyinyi wa TZ hamwezi ongea mpaka ukalie. Sasa ningojee nikuje.
Wai wai.
Haya. Ikalie. Kalia.
Sasa sikiza blaza nikwambie. Yule mdogo wako yule malasi kama vile Bob Marley yule. Sijui ni mibangi mnayovuta.
Ati bangi. Kati ya mimi na ng'ombe kama wewe na yule chizi mwenzio, yule mtu ambaye amedhuka. Nani anashinda na yeye?
Kaka sikiliza. Tulikuwa na Nduke pale. Tulikuwa tunaongea mambo ya usanii. Unajua mimi mdogo wako eh?
Wacha kuninini watu unatengeneza mishati. Juu unanipotezea muda, nilikuwa job. So uongee haraka haraka nijue yenye ilikuleta hapa.
Kaka ni hivi. Kapita pale hivi. Tulikuwa tunapangia mistari ya yani ya kuimba kwa mashairi mazuri mazuri nini. Mara pum pum pum. Hivi yule mdogo wako ana shida gani? Sasa huyu ndio tumwaisha kwa mganga. Na mganga wangu mzuri sana naye nifanya na ng'aa nini naimba vizuri yeye. So ha ha. Tumpeleke yule. Utanikuta pale hivi kwa Mr. Mshamba.
Yaweza kuwa ikawa ni ukweli. Naona hii kichwa ngumu naona itazidi kuniharibia. Kwanza saa hii yako pande gani?
Mama, shikamoo.
Marahaba, ujambo mwanangu?
Jambo mama.
Eti hebu nisubiri kidogo, nina shida na wewe.
Aya mama.
Mwanangu, yaani nilikuwa nataka nije nyumbani lakini vizuri nimekuona.
Abe mama.
Unaona mama, yaani nilikuwa na kitu ambacho nataka kukueleza.
Kitu gani hicho mama?
Hicho kitu ambacho nakwenda kukueleza mama, najua kabisa nahisi hutanikatalia. Ni kitu kizuri mama, chenye heshima, chenye mashiko. Si unajua tena mimi na mama yako tuko vizuri mno, tunaheshimiana, tuna yani kila kitu. Wewe mwenyewe unajua. Unaona? Sasa mimi nilikuwa nataka nikueleze kitu kizuri, kizuri mno mwanangu, tena utafurahi.
Kitu gani hicho mama?
Nitakueleza. Nilitaka tu uje nyumbani. Sasa pata muda uje nyumbani. Utakuja ufurahi.
Sawa mama.
Nitafurahi kama utakuja mwanangu.
Sawa mama, mimi naenda.
Haya mama, sawa. Ujitahidi mama uje. Haya sawa. Hapa sasa Flamingo kuna kitu atakwenda kufurahi. Maana kitu anachokijua.
We. Hey. Kichomi.
Eh.
Hivi wewe.
Eh.
Umefanyia nini mama Ezekiel?
Eh.
Ninaongea na wewe, useme hiyo mdomo haijafungwa. Nazungumza na wewe. Kwani nini mbaya na mama Ezekiel? Ha? Juu wewe si nauliza. Haya. Haya. Hivi kumbe chenye wanazungumza ni ukweli? Nini mbaya na wewe? Eh? Wewe. Unaangusha bibi wewe. Wewe. Kuja hapo mara moja. Muone na venye anapolea. Yaani mtu, yani hii Mungu hii. Tafadhali ushuke tafadhali ukuje utibu mtu hii. Hii ni kuharibika, ameharibika kabisa. Wewe ni mtu wa kukua. Unatoa upepo kwa tumbo, unatoa kila dakika. Kwa raia watakao wakikua wakisikia upepo umeharibika mara moja.
Walele walete, walele walete, walele walete, walele walete, walele walete, walele walete, walele walete. Halo.
Naongea na mganga.
Hi, na mteja. Halo. Ndio mimi baba.
Kuna mtu mwenye ulisaidia.
Mtu.
So imenipea namba nikuje. Kwani uko pande gani? Niko na shida.
Kwani uko wapi?
Niko kwa saidi hii moja wanaitaga ati ni Mawimero.
Ah, hapo hapo ukiwa hapo. Unanisikia baba? Ukiwa hapo. Yaani mkono wa kushoto.
Nikujie na njia ya kushoto.
Baba, ukifika hapo uliza tu kwa Bibi Mwasi utanipata.
Oh, kwa bibi nini?
Bibi Mwasi.
Okay, sawa. Acha nikujage.
Aya baba, utanikuta.
Haya.
Haya. Je, mteja. Walele walete.
Hii watizi yenye inazungumza kwani kushoto ndio left na kulia ndio right. Oh, left kulia ndio right. Alafu ndio kushoto ndio left. Alisema ni left. Oh. Wacha tuendage left.
Walele walete.
Odi mwenye huku.
Ah. Tupo baba.
Asante asante.
Ila kwa mganga wapiga giodi, siku nyingine usimrudie kijana.
Nilikuwa hata sikuwa nafahamu.
Wewe ndio mwenye ulitibia mtu yule mwenye msanii yule ukatengenezea mtu maisha ikaenda namna hii.
Ndio mimi. Karibu.
Nimeweza karibia, kukaribia nimekaribia yenyewe.
Kaa hapa kijana.
Asanti, asanti sana. Asanti.
Karibu sana.
Asanti. Wewe ndio mganga yenye ulisaidia ile kijana ile msanii ile yenye inakuwa mrefu mrefu.
Ndio mimi. Ndio mimi kijana. Ndio mimi. Sema, sema shida yako na kusikiliza babangu. Ndio mimi hapa.
Enyewe ako anatamba kitaa. So mimi nimekuja niko na shida.
Usiogope, usiogope. Sema, sema shida yako na kusikiliza kijana. Imeisha hapa, imeisha.
Enyewe kauoga iko. Jua unaona.
Usiogope babangu. Sema atapona. Sema, sema bila uoga.
Sasa iko namna gani? Juu mimi niko na shida, kuna mtu yuko ni mgonjwa ile ya nyumbani. So, yani inakuwa inaharibu mazingira dakika mbili. Dakika mbili, dakika moja kunaharibika mara moja. Condition inabadilika, inakuwa ni kunuka kama vile kumewekwa namna gani. Yani kunakuwa sijui nina. Yani hali inakuwa ni sasa inakuwa ni kuaibika aibika. So ile mtu inakuwa yenyewe hii uganga hii ni kali sana.
Sema, sema kijana, sema. Hapa umefika na kusikia na kusikiliza.
Naona kama vile nitasaidika saa hii. Yani nekoru kule sasa tunaona tabu. Kijana amekuwa ni kuharibika kuharibika, kila saudi hii anatoa tu ni mlio, anatoa hewa kwa tumbo. So yani sielewi ni matatizo namna gani. So kwa kuwa wewe ni mganga, najua unaweza saidia mimi.
Shida imeisha kijana. Shida imeisha. Mimi ndio Bibi Mwasi. Hakuna kitu nashindwa. Shida imeisha, ni ndogo kwangu. Takupa dawa. Shida imeisha baba. Mimi ndio Bibi Mwasi, hakuna ninachoshindwa. Unaona hii dawa? Unaiona vizuri?
Nailolera.
Hii dawa utampaka usoni.
Yani ni nini hii kwa face hivi?
Utampaka usoni, hakuna sehemu nyingine kijana.
Namna hii kabisa kabisa.
Ndio.
Kabisa.
Utampaka. Kisha mpaka utakuja kunishukuru baadaye. Umesikia kijana? Usiwe muoga, changamka. Usiwe na hofu kijana. Hii dawa itamsaidia mdogo wako bila shaka yeyote.
Yaani ni usawa namna hii, yani kwa face namna hii.
Ndiyo kijana. Ukishamaliza, akishapona ndio niletee chochote kitu. Unaweza kwenda. Hakuna kuaga. Jisikie huru. Unaweza kwenda. Walete, walete,